Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Nabudi kuzitoa shukrani za dhati kwanza kabisa kwa shekha wetu ambaye kwamba ametupa mwepesi kuitika wito wetu, vile vile kwa ndugu zetu wote Waislamu ambao kwamba wamejiunga nasi katika laini zetu hizi za simu. Kwanza kabisa tazitoa shukrani nyingi za dhati kwa ndugu zetu wa mji wa Arizona ambao kwamba waliandaa kongamano huko kwao na kuwapokea Waislamu kwa moyo mkunjufu na bashasha na furaha, na kweli tutakuwa hatuna la kuwalipa isipokuwa tunazidi kupokea kwake Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie moyo wa aina hile, moyo wa Kiislamu, moyo wa mapenzi kwa ndugu zao Waislamu. Naam, darasa letu la leo tunaye Sheikh tajiunga na Sheikh Abdulshakur kutoka Burundi, naye si mgeni hapa, amekwisha tuelimisha mara, mara moja nadhani, na tulielimika sana na wengi tumempendelea Sheikh Abdulshakur, naye kabisa tunamwombea Allah amzidishie ilmu yenye kunufaisha na amwepushe na ilmu isiyonufaisha. Kweli sasa Sheikh Abdulshakur, sina mengi ya kuzungumza isipokuwa nategemea wengi katika Waislamu wanayo furaha kupenda kukusikia kwa mara nyingine. Na darasa la leo umetuandalia ni vipi tuweza kuamiliana na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Na sote darasa hili tunawajibika kwalo, tunapaswa kuelimika kwalo. Kwa hiyo Sheikh Abdulshakur, nitakupa mic ili uweze kufikishia Waislamu yale ambayo kwamba umetuandalia kwa siku hii ya leo. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabla ya yote, waheshimiwa Waislamu, nazitoa shukurani na nakutakieni radhi kwa kelele ambayo mnaisikia manini ya mvua kwa hivi sasa. Mtaa wetu wa Buyenzi hapa Bujumbura kuna manini ya mvua ambayo yana dakika kama 15. Iwapo kama sauti ya manini mtasikia na kuuzini, basi mfahamu ni mojawapo katika neema za Allah, ameamua mvua tu imepiga katika nyakati kama hizi. Mada yetu ya leo, waheshimiwa Waislamu, mnaifahamu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dakika kama hizi tuwe pamoja ili tuweze kuelimika na kuipata faida katika yale mengi ambayo mnayoyajua na ninayoyajua, isipokuwa kukumbushana kama alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unwani ya mada mmeisikia waheshimiwa Waislamu, namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitaamali na wasiokuwa Waislamu.
Kabla ya kuingilia moja kwa moja mada hiyo, tuanze kwanza kumsikiliza Allah ndani ya Qur'an. Anatuambia nini kuhusu sifa zake Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alimsifu mtume akisema, wa innaka la'ala khuluqin azim, hakika wewe Nabii Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa njema. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wa umma ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifu tabia zake zilizokuwa nzuri, na kama anavyoashiriwa mtume, tunaashiriwa sisi tuwe na tabia nzuri kama alivyotuelekeza Allah ndani ya Qur'ani aliposema, hakika mnacho kiigizo kizuri cha kumuigia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa Waislamu, kwanza binadamu ni mtu ambaye amekirimiwa, ametukuzwa, ni mtu ambaye ana heshima. Uislamu ukatufunza kutenda wema kwa kitu chochote chenye roho ambacho ni binadamu na kisichokuwa binadamu. Mwanzo wa mada tutaanza kuzungumzia namna alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akitaamali na wasiokuwa Waislamu. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita mojawapo katika sehemu, ghafla akamsikia mtu anamwita ya Muhammadun, ya Muhammadun, faatahu, anamwita ewe Muhammad, ewe Muhammad. Kisha Mtume akamwendea mtu yule. Kwanza kumwita kwake ya Muhammad, Mtume alifahamu huyu mtu kama si Muislamu, kwa sababu akiwa ni Muislamu atamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima, atamwita ya Rasulallah, ya Nabii Allah. Lakini huyu alimwita ya Muhammad, alimwita ya Muhammad, ewe Muhammad, ishara ya kuonesha kwanza utume wake hauamini na haukubali. Lakini alimwita Mtume kwa sauti ya juu, ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea kumsikiliza. Mtume hakumtukana kwa kujivunia shakhsia yake, Mtume hakumjibu kwa vibaya, lakini kwa maana lengo lake ni kutaamali na watu vyema. Mtume alimwendea kisha akamuuliza, ma sha'nuka, una nini wewe, una jambo gani wewe? Qala inni jai'un, ewe Mtume, mimi ni mwenye njaa. Fa at'imuni, na kuomba nipe chakula. Wa dham'an faskini, na mimi ni mwenye kiu ya Rasulallah, ninataka kunywa, basi ninyesheleze. Faamara lahu nabii sallallahu alaihi wasallam biqada'i hajatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha maswahaba wamtekelezee mahitaji yake. Huyu alikuwa si Muislamu. Pamoja na hivyo, alijaribu kumwita sio kwa sifa ambayo wamezoea maswahaba, ya Rasulallah, ya Nabii Allah, akamwita kwa sauti ya Muhammad, ewe Muhammad, pamoja na kuwa ni kafiri. Na akamwambia Mtume, alimwita kwa mahitaji ya njaa na anakiwi, akamwomba Mtume, Mtume akamuonesha ihsani, akawaambia masahaba, mpeni maji na mumpe chakula. Huyu ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitaamali na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Halafu Uislamu, zipo aya ndani ya Qur'ani zinatuonyesha wewe Muislamu hujakatazwa kumtendea wema mtu asiyokuwa Muislamu, yule ambaye hakupigi vita, yule ambaye hakupikero katika nyumba yako, yule ambaye hafanyi fujo wewe ukawa ni mwenye kukimbia ukauhama mji wako. Allah hakukatazi kuwafanyia ihsani na wema. Anatufahamisha ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe waadilifu, tutizame wale Waislamu wale wasiokuwa Waislamu.
Ambao hawana kero tutaamali nao vizuri. Allah anasema ndani ya Qur'an, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Anasema Allah anamwambia Mtume, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum, hajakukatazeni Mwenyezi Mungu wala Allah hakukatazeni kuwatendea wema wale ambao hawakupigeni vita katika dini yenu. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawaji kukupigeni vita mpaka wakufukuzeni katika majumba yenu. Antabarruhum, kuwatendea wema. Allahu akbar. Huyu ni Allah anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia wema. Mtu ambaye si Muislamu unaweza kumfanyia wema, kama namna zipo hadithi nyingi ya kuonesha Mtume kwa kutenda wema alimpa zawadi mtu ambaye si Muislamu, ambaye ni Myahudi. Na siku moja aliwakuta maswahaba wakichinja huku wakuwa na chuna. Alipoingia aliwauliza, je, mmekwisha mpa zawadi ya mboga jirani yetu yule Myahudi? Wakasema hapana. Mtume akasema basi mzawadieni. Hii ni dalili ambayo inaonyesha ya kwamba Allah anataka tutaamali na wale wasiokuwa Waislamu muamala mzuri hadi wa ufahamu Uislamu ya kwamba ni dini ambayo ni nzuri, ni dini ambayo inataka upendo, ni dini ambayo inataka masikilizano, ni dini ambayo inataka kuonesha ihsani na wema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na maswahaba sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anawafunza sana maswahaba namna ya kutaamali na mtu asiyokuwa Muislamu. Kwanza akatufunza kuhusu jirani. Kuhusu jirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema namna gani? Ambaye ni mtume wa umma, mtume ambaye kaja kutuelekeza kila la kheri. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yule ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini ya kwamba siku ya kiyama ipo, basi amkirimu jirani yake. Jirani inawezekana akawa Muislamu au asiwi Muislamu. Jirani akiwa Muislamu ana haki zake, na jirani ambaye si Muislamu vile vile ana haki zake. Haya ametuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama haki ya jirani, jirani wako aina tatu ambao unaweza kuishi nao mimi au wewe. Jirani wa kwanza, jaru lahu haqqun wahid, jirani ambaye ana haki moja kwako, wa huwa ghairu muslim, ambaye sio Muislamu, ana haki ya ujirani. Na jirani mwingine ni yule jirani ambayo ana haki mbili, jirani Muislamu na jirani ni jirani Muislamu, huyo anaweza kuwa na haki mbili, huwa aljaru almuslim lahu haqqu aljiwar wa haqqu alislam. Huyo atakuwa na haki ya ujirani na atakuwa na haki ya Uislamu. Na jirani watatu mwenye sifa tatu ni jirani ambaye ni Muislamu, halafu tena ni ndugu, halafu tena ni jirani. Kwanza ni jirani, halafu Muislamu, halafu ndugu. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza namna ya kutaamali na ndugu ambaye ni jirani, na akatufunza kutaamali na jirani ambaye si Muislamu, na akatufunza kutaamali na jirani ambaye ni Muislamu lakini sio ndugu yako. Haya ni mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu twende Katika usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao alikuwa anawahusia sana masahaba, wa min jamali lislam anna ikhtilafa dini, na katika uzuri wa Uislamu unaonyesha kwamba kutofautiana dini haufuti, hautupilii mbali haki ya undugu na haki ya ujirani. Kwa dalili hadithi ya Asma binti Abi Bakri radhiyallahu anhu anasema, siku moja alinijia mama yangu ambaye ni mushrik, alikuwa sio Muislamu. Nikasikia uoga, huyu mama anakuja kunitafuta, ni mama yangu mzazi, anakuja kunitembelea na ni mushriki, mshirikina, anamwasi Mwenyezi Mungu, anaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu. Anasema nikakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia ya Rasulullah, hakika mama yangu amekuja kunitembelea, yuko kwangu na yeye ni mushriki, anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Je, Mtume nimpokee na nifanye naye mema, nimtendee mema? Mtume akasema ana haki ya kumtendea mema kwa maana ni binadamu. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni muttafaqun alayhi. Huyo ni mama mushirikina, ni mama yako mzazi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukwambia kwa maana ni mama uwache kutendea haki za umama. Mpe maji, mpe zawadi, muhusie kuhusu Allah, mwambie muokope Allah, mlinganie katika Uislamu. Utakapomtupilia huyo atakuwa amepotea njia na atakuwa hakusogelea Uislamu. Waheshimiwa Waislamu, tabia za Mtume kwanza kutaamali na watu hazikuhusikana tu na wale ambao sio Waislamu, wa ila tunalo darsa Mtume hata kwa Waislamu masahaba ambao aliishi nao. Hebu tumtembelee kidogo sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik alikuja kufanya kazi ya utumishi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 10, na akafanya kazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 10, yote ikawa ni miaka 20. Anas ibn Malik anasema, huyu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinituma sehemu fulani. Aliponituma mimi nikatoka mji wa Madina, nikaona sehemu vijana watoto wenzangu wakifanya michezo. Nikapendezwa na ile michezo, nikasema mara moja hacha nende nikaangalie michezo ile ya watoto wenzangu, aidha nicheze nao. Kwa tabia njema ya Mtume, Mtume akamuona huyu sahaba au katika fikra akajua na fikra huyu kijana Anas ibn Malik, mbona kapotea muda mrefu toka nimemtuma na hajarudi. Kwa mapenzi ya Mtume akaanza kwenda kumtafuta Anas ibn Malik. Anas amejisahau kama ametumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekaa katika michezo akiangalia umri wake tu unamruhusu, ana miaka midogo, amekuja kutumika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye umri wa miaka 10. Mama yake anamleta aje kupata malezi na tarbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamtafuta akamwona Anas yuko katika michezo ya vijana, amekaa na amejisahau. Anas anasema nikashtuka, mtu amenisimamia nyuma ya mgongo wangu na amenishika nguo yangu. Nilipoangalia nikamwona ni Mtume Muhammad, lakini aliniangalia huku anatabasamu. Mimi nilipomuona nikaanza kutetemeka na kusikia uoga ya kwamba Mtume atalichukulia hatua ambayo si nzuri, lakini alitabasamu Mtume.
Lililofuatia aliniuliza, ya Anas, ewe Anas, umekwenda sehemu ambayo niliyokuagiza? Anas akasema, naam, inni dhahibul ana, ndiyo ninakwenda hivi sasa ya Rasulullah. Na katika vitabu vingine utakuta yule kijana anapokwenda huku anasikia uoga kama mtume bado anamfuata nyuma. Kijana anakwenda anatizama nyuma kama mtume anamfuata, anamuona tu mtume anamtizama, na huku mtume anatabasamu, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia njema ewe Mtume Muhammad. Alivyokuwa akijifikiria Anas kama mtume sallallahu alaihi wasallama atamchukulia hatua, alikuta hakuna hatua yoyote ambayo amechukuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Waislamu tujitahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tumuigie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad alivyokuwa akitaamali na vijana wadogo kutokana na umri wao na makamu yao, anaonyesha tabia zilizokuwa njema. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema kwa kumsifu kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamsifu namna gani? Anasema, wallahi laqad khadamtu rasulallahi 10 sinina fama qala li shay'in sana'tuhu lima sana'ta. Anasema wallahi, nilimtumikia, nilimfanyia kazi mtume nyumbani kwake miaka 10. Sikupata kusikia mtume ananifokea kwa jambo ambalo nililolifanya, kwa nini umefanya, na akanitolea maneno machafu. Wala li shay'in taraktuhu lima tarakta, wala mtume sikupata kumwona ananipokea na kwa maneno machafu kama nimeacha jambo kulifanya, kwa nini umelifanya? Ananichukulia kwa umri wangu ya kwamba nimesahau, au umri wangu ndio unaniruhusu nijisahau. Mtume alikuwa anapenda watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Muamala wake kwa wasiokuwa Waislamu ukawa ni muamala wa mafunzo ambao inabidi na sisi Waislamu tuigie muamala huo. Mtume alikuwa na mfanyakazi ambaye si Muislamu, Myahudi. Huyo Myahudi alimfanyia kazi mtume, akawa ni mtumishi kwa mtume. Malezi na tabia na muamala wa mtume ulimvutia mpaka akaupenda Uislamu, na ikawa ni sababu ya kuingia ndani ya Uislamu. Kiswatu ghulam yahudiyun kana yakhdumu, kiswatu ghulami yahudi kana yakhdumu nabii famarida. Na kupeni kisa cha kijana Myahudi ambaye alikuwa akimfanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallama pindi alipoumwa. Alikuwa mgonjwa, Mtume hamuoni. Faatahu nabiyu yauduhu, Mtume akamwendea kijana huyo kumtembelea sehemu ambayo anaumwa. Fakada inda ra'sihi, Mtume akakaa upande wa kichwani kwake. Na upokezi mwingine unasema Mtume amekaa upande wa kichwani kwa huyo kijana, akakiinua kichwa chake akaweka juu ya paja lake sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ichukueni picha hii, ni kijana mfanyakazi, Mtume ndiyo bosi, mfanyakazi ni mgonjwa, kenda kumtembelea, kakaa kwenye kitanda chake upande wa kichwani, kachukua kichwa chake kakiweka kwenye paja lake. Leo mimi na wewe, kwanza utahofia, utapata hofu kukaa karibu yake, pengine asikuambukizi maradhi. Kwanza utakataa kumsogelea upande wa kichwani, pumzi yake wewe pengine atakohoa, macheche akurukie, uambukiwe na maradhi. Kwanza wewe huwezi kumsogelea Kwa sababu yeye ni mfanyakazi wako na wewe ni bosi. Tunavyowashika wafanyakazi tunafahamu, lakini Mtume alikaa upande wa kichwani sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akakaa anamtizama yule kijana jicho la huruma, anamsikilia imani, jicho kama la baba anamtazama mwanawe, jicho kama la mama akimtizama mwanawe. Mtume anasikia yeye anapata maumivu, anahisi maumivu na kumhurumia kijana huyu. Mtume anamshikashika kijana yule kichwani, Yahudi mtumishi wake, na anampa bishara nzuri ya kuonyesha kama atapona. Na hii ni suna, mtu ukimtembelea mgonjwa zungumza aliokuwa mazuri na kumuonesha kama atapona. Usimkuti mtu anaumwa maradhi makubwa ya hatari na unachangia mchango hapo katika mazungumzo haya, maradhi nasikia hayaponi, kila mwenye kuumwa maradhi haya huwa anakufa mwisho wake, basi utamzidishia hatari. Mtume akawa anamwambia maneno mazuri na kumuonyesha kama insha Allah shifa ipo na atapona, Allah yuko pamoja na yeye. Pamoja na hayo, muamala wake Mtume hajakosea kumwambia yule kijana, hakupenda kwa mapenzi anayompenda kijana huyo afe hali ya kuwa si Muislamu. Akamwambia aslim, ewe kijana, nakuomba slim, aslim, ewe kijana kuwa Muislamu, aslim, ewe kijana uchague Uislamu kama ndio dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu. Silimu ewe kijana. Fanadhara ila abihi wa huwa indahu, yule kijana anapoambiwa na Mtume aslim, silimu, akawa anamtizama baba yake mzazi, alikuwa pale na Mtume yuko pale, na huyu kijana anamtazama Mtume na anamtizama baba yake, kama kwamba ishara inaonyesha malezi aliyolelewa kwa Mtume na tabia zilizokuwa njema na mapenzi aliyoonyeshwa na Mtume, anataka amtii Mtume, ashalifu maagizo ya Mtume ya kumwambia yeye asilimu. Aslim, silimu ewe kijana. Kijana amtazama Mtume na anamtazama baba yake. Baba akaona mwanangu namna anavyomtizama Mtume, jicho la mapenzi, jicho la mtoto kumtizama baba. Akamwambia ati Abal Qasim, ewe mwanangu mtii Abal Qasim ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aslama, yule kijana akasilimu, akatoa shahada. Wa kharaja an-nabiyyu yaqulu alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Mtume akenda na furahi, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye mimi nimekuwa ni sababu mojawapo ya Allah kumuokoa mtoto huyu asiingie ndani ya moto. Sasa mimi aidha wewe, tuna wale wafanyakazi wetu si Waislamu, tuna muamala gani mzuri ambao utapelekea tuseme aslim, silimu, aingie ndani ya Uislamu kwa muamala wetu mzuri akutii, wa ila tunawashika vibaya. Akiivunja sahani katika mapato yake ya mwezi utampunguza. Na kuna hukumu katika dini inasema mtu mtumishi ambaye yuko nyumbani akikivunja kitu au sahani ikavunjika, sio kwa makusudi, basi huwezi kumlipisha. Na ikiwa ni kwa makusudi utamlipisha. Wewe unafahamu kama hii si makusudi, lakini unamwambia nitapunguza malipo yako. Au ni mwenye maneno mabaya, hata siku moja huwezi kumwambia njoo tuchangie mimi na wewe kama alivyokuwa Mtume. Wa ila tunawatenga. Unapokaa barazani hata mara moja Mfanyakazi wako asije kukaa barazani, atakuchafulia baraza. Wala asichanganyikani na watoto wako, unamshika kama ni mtu ambaye hana nafsi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa anataamali na wale wasiokuwa Waislamu. Alitaamali vyema na huyu kijana Myahudi ambaye alikuwa mfanyakazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni sababu ya muamala wake mzuri kijana huyu kupokea maombi ya Mtume ya kumuomba kijana asilimu, na akasilimu. Na haya unaweza kuyapata kisa hichi cha huyu ghulamu Yahudi katika Sahihu al-Bukhari, nadhani 1356. Waheshimiwa Waislamu, huwezi kuwa mkamilifu wa imani kama tabia zako hazijawa nzuri kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na haya ni mafunzo ya Mtume na ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mwaminifu ambaye amekamilika imani yake ni yule mwenye tabia nzuri mbele ya watu. Na akatufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, akthar ma yudkhilu an-nasa aljanna taqwa Allahi wa husnul khuluqi. Katika mambo mengi hapo ambayo yanaweza kusababisha watu wakaingia ndani ya pepo ya Allah, ikiwemo tabia njema. Na kama huna tabia njema, muamala wako utakuwa mbaya, mbovu. Muamala unakuwa mzuri pindi utakapokuwa na tabia njema. Mtume alikuwa na muamala mzuri kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kutokana na tabia njema. Kama kawaida ya Muislamu anachukuliwa na hasira, anachukia. Alipokuwa akichukia Mtume akifanyiwa maudhi, Allah anamtumia maagizo ndani ya Qur'an, anamwambia khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Mtume samehe, waamrishe watu mema na uwapuuze wajinga. Allah anaendelea kumsifu Mtume ndani ya Qur'ani, anasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini pamoja na haya yote, muamala tunakatazwa na tunatahadharishwa. Usiufanyi muamala kwa yule ambaye si Muislamu kwa kumwasi Mwenyezi Mungu ukasema huu ni muamala. Hapana. Muamala ambao unakusudiwa ni muamala wa mtu kumtii Mungu. Halo? Halo?
Naam Sheikh, tunakupata.
Naam Sheikh, karibu Sheikh.
Naam, nafikiri mnanipata vizuri.
Ndio.
Hapa tulikuwa tunamzungumzia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, namna alivyokuwa akitaamali na wasiokuwa Waislamu. Tukawa tumesimamia sehemu ambayo inaonyesha kwamba muamala ambao unaokusudia au unaokusudiwa usiwi ni muamala ambao utakuwa ni kumwasi Mwenyezi Mungu na kumwasi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, kuna watu wengi muamala wao na makafiri na wasiokuwa Waislamu. Tusitumie neno makafiri, pengine watu wanaweza kulielewa vibaya, na wasiokuwa Waislamu. Anaona kumridhisha katika kila jambo ni muamala. Kuna baadhi ya vijana muamala wao ni kuwatii wasiokuwa Waislamu hata kwenye maasi. Mathalan, anaweza kuwa kijana ana rafiki zake wasiokuwa Waislamu, anataamali nao vizuri, wana urafiki mzuri, wanaelekezana vizuri. Inaweza kufikia wakati ambao hawa vijana inabidi wawe naye kwenye baa, au inabidi katika sherehe zake huyu amkirimu labda kinywaji ambacho ni cha ulevi. Anasikia haya, anaona aibu, anakaa nao sehemu, anasema ni muamala, tuko katika nchi ambazo sio nchi za Kiislamu, lazima tuoneshe muamala kidogo, tunywe nao pombe kidogo. Kuna vijana ambao ni Waislamu wanakunywa pombe kwa kuwa na wasiokuwa Waislamu kwa malengo ya kusema ni muamala. Huu sio muamala. Anatufahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe kwa njia ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza mtu fahamu wakati wowote, nyakati zozote, kama pombe kwa Muislamu ni haramu. Asiyokuwa Muislamu akikupa zawadi ya kitu ambacho kilichoharamishwa, hauruhusiwi kukipokea. Kwanza pombe, aya tunaifahamu ndani ya Qur'ani, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi ambao mlioamini, innamal khamru, hakika ya ulevi, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudu masanamu, na kupiga ramli, rijsun min amali shaytani, ni uchafu katika amali za kishaitani, fajtanibuhu la'allakum tuflihuna, huenda mkafaulu. Kwa hiyo haijuzu mtu kunywa pombe kwa kuwa wewe unafanya kazi au una marafiki wasiokuwa Waislamu ukasema ni muamala. Sio muamala, wewe umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila inataka wewe umuoneshe uharamu wa pombe na hili jambo kama ni haramu, lakini haijakatazwa na mafunzo ya dini ya wewe kuwa mfanyakazi ya mtu ambaye si Muislamu kama hatokuamrisha umuasi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale vijana ambao wanawatii wenzao kwa kunywa pombe, afahamu kama watu watatu Mtume amesema hawatoingia ndani ya pepo. Thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu watatu watu aina tatu hawatoingia ndani ya pepo. Akasema Mtume, al-aqul liwalidayhi, mtu mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, walmudmin ala alkhamri, walmudminu ala alkhamri, na mnywaji wa pombe, walmannanu bima ata, na mtu ambaye anatoa kashfa baada ya kuwa amekwisha mzawadia mtu kitu au kumpa mtu kitu.
Tunaendelea na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna alivyokuwa akitaamali na watu wasiokuwa Waislamu. Akhlaqun nabii wa wasailu taamul ma'al akharin, tabia za Mtume na namna alivyokuwa akitaamali na wengine. Hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, siku moja walikuwa msikitini na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaa arabiyu, alikuja mbedui. Fabala fi taifati almasjid, akenda pembezoni mwa msikiti, watu wamejaa, akaanza kukojoa. Maswahaba walipatwa na ghadhabu, wakataka kwenda kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakataza muacheni. Kwanza Mtume aliwaambia wamwache amalize kwanza kukidhi haja yake ya kukojoa. Kwa maana hata madaktari ukiwauliza hili jambo linafahamika, mtu kama haja ndogo imembana na imemshika sawasawa, anaanza kukojoa, kumkatikiza ghafla ni suala ambalo linaweza kumletea matatizo kwenye kipofu cha mkojo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ni daktari wa umma, kwanza akawaambia muacheni yule mtu akamaliza haja yake, akawakataza wasimpokei wala wasimpigi. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa kitaamali na watu, kwanza wangempiga yule mtu angeumia, na ingekuwa ni sababu ya kuuchukia Uislamu. Waislamu walimpiga nusu ya kumuumiza. Na hii ni message tosha ya Mtume kutufahamisha, unapomuona mtu anafanya jambo, usivamii kwanza kuanza kumchukulia hatua kabla hujamhoji. Pengine anaweza kuwa na matatizo ya akili, pengine kipindi kile anaweza kuwa na matatizo fulani hajifahamu. Mtume akawakataza masahaba, akawaamrisha masahaba muamala mwingine mzuri, ambao muamala huo aliwaambia, chukueni ndoo ya maji mwende mkamimini pale, harufu ya mkojo iondoke na nguvu ya mkojo iondoke. Wakenda wakamimina masahaba. Yule sahaba kitendo hichi alichokifanya Mtume kikawa kimempendeza, muamala wa mtu ambaye anafaa kuwa kiongozi, akawa ameipenda tabia ya Mtume. Tizama Mtume alivyokuwa akitaamali na watu. Allahu akbar! Tumwigie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa amesifika na sifa ya hikma, si mwenye kuyaharakia watu, si mwenye kuharakia mambo, si mwenye kuchukua uamuzi wa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa hikma. Allah akampa message. Na kwa nini asiwi ni mtu wa hikma? Na Allah amempa message yenye usulubu nzuri, yenye ufasaha. Anamwambia ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ewe Mtume, waite watu katika njia ya Mola wako mlezi wako, bil hikma, kwa hikma, wal mau'izati alhasanati, na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Hikma sio maneno ya kumtukana mtu, unampa message na ujumbe wa kumtukana. Kama mfano, mtu anaweza kutoa mawaidha, anaharamisha mtu mwenye kujichubua, mfano mwenye kuutumia mkorogo, unachukua uslubu isiyokuwa nzuri. Mtizame mtu mwenye kutumia mkorogo, ananuka, nzi wamdemea, anafanana kama nyani, anakuwa anatoa harufu mbaya. Hapana, hujaambiwa utukani, tumia maneno yaliyokuwa mazuri. Mathalan, dada yangu, usiharibu ngozi yako dada yangu. Dada, kujichubua vitu hivi vya kemikali vitaharibu ngozi yako, unaweza kujiletea maradhi ya hatari. Usia wangu, vitu hivyo unaweza ukaviacha kwa maneno yaliokuwa mazuri. Usiitoe kashfa ya kusema mwenye kupaka mkorogo anaharibika ngozi ya mwili.
anakuwa anafanana kama nyani, anakuwa ananuka, anafanya ni. Hapana, maneno yaliokuwa mazuri tu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa message kwenye aya hii namna atavyofanya muamala na wasiokuwa Waislamu. Akasema wajadiluhum billati hiya ahsan, mnapofanya mjadala na wale wasiokuwa Waislamu mfanye mjadala kwa mambo yaliyokuwa mazuri au kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Mjadala ukiwa kuna kumtukana ndani yake Mwenyezi Mungu na mtume, mjadala haujuzi. Mjadala ambao utapelekea kutukanwa Allah haijuzi. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, la tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allah, usiwatukane wale ambao wanaabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu wakamtukana Mwenyezi Mungu, usiwatukane. Kuna mijadala mingine inaweza kufikia katika hatua ya kuingia katika hatari. Mfano, anapotukanwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, unapojadiliana na mtu kafiri, akifikia kwenye hatua akiitumia uslubu ya kusema hivi, mtume wenu Muhammad alikuwa ni malaya, alioa wanawake wengi ni malaya. Hili ni tusi kwa mtume. Mjadala hausihi. Kwa wewe mwenye kufanya mjadala na mtu huyu, inabidi umfahamishe hivi, kwanza acha kumtukana mtume, tuendelee katika mjadala. Na akiendelea kumtukana mtume, mtume wenu ni malaya, basi mjadala huyo haufai, kwa maana mjadala ukiendelea anakuwa amevuliwa heshima mtukufu wa daraja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wengine wanafanya mjadala na wale wasiokuwa Waislamu, anapotukanwa mtume na yeye analitafuta andiko la kutaka kumtukana Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Haijuzi, haijuzi kumtukana mtume wa Mungu Mtume Isa, kwa sababu huyu alimtukana Mtume Muhammad. Hii ni heshima ya mjadala kwa Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Wengine wanasikia katika mjadala, anasikia anamwambia Muislamu, Mungu wenu nyie ni shetani na mnaabudu shaitani. Kwanza kabla ya kuendelea na mjadala naye, mwambie kwanza usimtukani Mungu wetu kama ni shetani. Uislamu unatukataza kumtukana au kutukana dini ya asiyokuwa Muislamu, kwa sababu atakayetukanwa linalofuatia atatukanwa ni Allah. Na inabidi na sisi Waislamu, yule ambaye tunafanya naye mjadala, ikiwa ni wa Biblia, mjadala ndani ya Qur'ani au kitabu kingine au maandiko mengine, mjadala kwanza, huyu mtu kwanza shati asimtukani Allah, akwambie wewe Muislamu, Mungu wako wewe unamwabudu sheitani. Kwanza muweke sawa hapo, alafu sasa muendelee na mjadala. Waja wa Allah, inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah anamwambia Mtume, hakika Mola wako ndiye mjuzi ambaye anawajua waliopotea katika njia yake, na yeye Allah ndiye ambao anawajua walioongoka. Surati Nahl. Na katika suratu Ali Imran Allah akaendelea kutuhadithia muamala mzuri kwa mtume, ndio sababu ya kufaulu katika dawa yake, ndio sababu ya kufaulu katika utume wake. Qala ta'ala, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rehma iliyotoka kwa Mola wako ulikuwa mpole kwao wewe ewe mtume. Walau kunta fadhan ghaliza alqalb, laiti ungekuwa ni mkali ewe mtume, lamfaddu min hawlik, wangekukimbia. Lakini mtume alikuwa akikaa na maswahaba wanampenda, wanakuja kwake. Wasiokuwa Waislamu anawapokea, anafanya nao mjadala, anawatembelea, wanamtembelea.
Hata biashara, Mtume alikuwa na taamali na wasiokuwa Waislamu, anafanya nao biashara. Hata hadithi katika Sahihi Bukhari, Mtume alikufa diru yake imewekwa rehani kwa Myahudi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na biashara ambayo iliyofanyika. Waja wa Mwenyezi Mungu, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nami nikijihusia, sote tumche na tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muamala wake kwa wasiokuwa Waislamu haukukomea hapo, bali Mtume alikuwa na muamala mzuri hata kwa wanyama sallallahu alaihi wasallam. Al-akhlaqu ma al-hayawanat, alikuwa ana muamala mzuri na tabia nzuri hata kwa wanyama. Bainama rajulun yamshi bitariq, siku moja bwana mmoja alikuwa anatembea njiani, ishtadda alaihi al-atash, akapatwa na kiu kikali. Fawajada bi'ra, katika mzunguko wake huyu mtu akapata kisima. Fanazala fiha, akateremka au akashuka ndani ya kisima. Fashariba, Mtume sallallahu, huyo bwana Mtume anatuhadisia akaanza kunywa maji. Thumma kharaja, akatoka ndani ya kisima. Fa idha qalbun yalhas, ghafla anaanza kupita pita, akamuona mbwa huku anahema, ulimi wake unatoka ishara ya kiu kikali. Message anaiona kama mbwa huyu ana kiu kikali. Yule mtu akashuka ndani ya kisima, akavua hufu kiatu chake, akakinga maji ndani ya kisima, akamnyesha mbwa, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akawaambia masahaba, kila chenye roho ukifanya sababu na muamala uliokuwa mzuri utaingia ndani ya pepo. Huu ni muamala wa Mtume, anatuonyesha namna huyu bwana alivyofanya muamala mzuri ikawa sababu ya kupata kheri. Mbwa ni haramu kumla, lakini kwa nini afanyiwa muamala? Ni kila chenye nafsi. Na huyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wanyama anatuambia kuna mwanamke mmoja ameingia ndani ya moto kwa sababu ya paka. Sababu ambayo imesababisha ingie ndani ya moto, kwa sababu yeye hakuwa anaiacha itumie chakula, ile majani, iogoteze wadudu kwenye ardhi. Paka yule akafa. Mwanamke huyu ikawa ni sababu ya kuingia ndani ya moto, kumtesa mnyama. Utakuwa binadamu? Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuonesha miamala kama hii. Hawa ni wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miamala yake, maswahaba wa Mtume wanatufahamisha hadithi sahihi. Siku moja Mtume alikuwa anakaa na maswahaba, ikapita jeneza, wamebeba maiti ndani yake. Fakama, Mtume akawa amesimama. Huyu sahaba akajua kipindi kile maiti au jeneza ambalo linafaa mtu kusimamiwa kipindi kile ni maiti ya Muislamu. Huyu sahaba akamwambia Mtume, ewe Mtume, huyu ambao umesimamia ni Myahudi. Akasema, alaisa nafsa, sio nafsi? Huyu sahaba akaelewa, kumbe muamala mzuri hata kwa yule asiyokuwa Muislamu upo.
Huyu muamala unatuonesha namna gani? Mathalan, unaweza kuwa wewe ni dereva unaendesha gari, halafu unaliona jeneza la mtu asiyokuwa Muislamu linapelekwa kuzikwa, na wewe ni dereva, lakini kuwepo kwako wewe pale barabarani kunaweka foleni ya kuto kwenda vizuri wale wenye kwenda kuzika. Unauchukua muamala mzuri, hata nikae pembeni kwa kuwapa nafasi nzuri waende kuzika. Huu ni muamala. Uislamu haujakwambia kwa maana ni kafiri, weka foleni barabarani wasendi vizuri kumzika. Uislamu haujakufunza hivi, hapana. Uislamu ni dini ya muamala uliokuwa mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisa ambacho tunakifahamu maarufu nadhani cha Thumama, masahaba walimchukua wakamfunga katika viguzo vya msikiti. Wamemfunga kiasi ambacho hajiwezi, sehemu pakimwasha mwilini hawezi kujikuna, wamemfunga mikono sawasawa. Yule sahaba amekaa na huku anamsubiri Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia msikitini, anakuta masahaba wamemfunga yule Thumama mikono yake kwenye guzo msikitini. La kwanza alimfuata yule bwana aliyofungwa msikitini asiyokuwa Muislamu. Alimuuliza namna gani? Alimuuliza, walishakupa chakula? Wakasema hapana. Wamekwisha kupa maji? Akasema hapana. Akawaambia maswahaba, mfungueni kama, mpeni chakula na mumpe maji. Maswahaba wakaja wakamfungua, wakampa chakula na wakampa maji. Anaona muamala ambao Mtume anamchukulia kwanza, anamuonea huruma, ni nafsi, japokuwa si Muislamu. Haki ya kila chenye nafsi kwanza ni kupewa chakula. Haki ya kila chenye nafsi kwanza ni kupewa maji. Mtume akawaambia mpeni maji, mpeni chakula. Akapewa maji, akapewa chakula baada ya kufunguliwa. Ikawa ni sababu ya yeye kusilimu kwa muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo inavyotakikana sisi tuwe na muamala mzuri, muamala wa kumwigia huyu bwana ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waja wa Mwenyezi Mungu, Uislamu haujasema mtu kuwa mbali na dini yako au kinyume na dini yako. Uislamu haujatufunza tukose kutenda haki, haujatufunza. Lazima umtendee haki. Uislamu haujatufunza kusema medamu huyu sio Muislamu, acha ni dhulumu mali yake. Hapana. Wa ila wewe kumdhulumu asiyokuwa Muislamu ni kuupa Uislamu hatia mbaya, kuonyesha kama Waislamu ni wezi. Inataka wewe uwe na uaminifu hata unapokuwa na muamala na mtu asiyokuwa Muislamu, usidhulumu vyake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hampendi dhalim. Mtu mwenye kudhulumu Allah hampendi. Alitahadharisha katika aya nyingi ndani ya Qur'an, wallahu la yuhibbu dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalim. Wama lidhalimina min ansar, madhalimu hawana wa kuwanusuru. Wama lidhalimina min nasir, madhalimu hawana mtu wa kuwanusuru. Fanzur kaifa kana akibatu dhalimin, angalia mwisho wa watu waliodhulumu. Allahu akbar. Allah anaendelea kusema ndani ya Qur'ani, wadhalimina a'adda lahum azaban alima, na madhalimu Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu iliyokuwa kali. Allah amewalani madhalimu, Kumdhulumu Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Allah anasema ala la'natullahi ala zalimin, sikilizeni, laana ya Mungu iko juu ya madhalimu. Waja wa Mwenyezi Mungu, anatuambia Allah katika hadithi al-Qudus, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu, kaijalia nikaifanya baina yenu ninyi ni haramu, wala msidhulumiane. Ikiwa Uislamu unakataza kumdhulumu asiyokuwa Muislamu, je, kwa Muislamu? Allahu akbar. Waja wa Allah, walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati lmaut, na iwapo utawaona wadhalimu wakiwa katika sakarati lmaut, walmalaikatu basitu aidihim, malaika watakuwa ni wenye kunyoosha mikono yao na kuwasimanga na kuambia maneno makali, akhriju anfusakum, nyie mmejifanya ni majabali hapa, nyie mmejifanya ni madhalimu nyie, akhriju anfusakum, toleeni au zitoweni nafsi zenu, leo mtalipwa adhabu ya udhalili kutokana na yale ambayo mliokuwa mkitenda. Tunamwomba Allah atunusuru na udhalimu. Waja wa Mwenyezi Mungu, fahamu ya kwamba unapodhulumu wewe Muislamu unakuwa umeharibu muamala ambao unatakikana baina yako wewe na asiyokuwa Muislamu. Usimdhulumu. Utakapomdhulumu unakuwa umeupa Uislamu hatia mbaya, na ukiupa Uislamu hatia mbaya unaingia katika fungo la kuharibu idadi ya wale wenye kuzungumzia Uislamu kwa sifa nzuri. Na Mtume alimwambia Muadh ibn Jabal, ittaqi da'wata al-mazlum, okopa dawa ya mwenye kudhulumiwa, fa innaha laisa bainaha wa baina Allahi hijabun, dua inakwenda moja kwa moja, haina ukingo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake alikuwa akiomba wa a'udhu bika an azlima au uzlama, e Mwenyezi Mungu, ninajikinga kwako unikinge na kudhulumu au kudhulumiwa. Yaani Allah amkinge na kuwadhulumu wasiokuwa Waislamu au yeye kudhulumiwa. Hii ni dua ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na usisahau ewe mwenye kudhulumu, man ya'mal su'an yujza bihi, yule ambaye anayetenda mabaya atalipwa kwayo. Nataka kutoa mfano Waislamu ambao wanaingia katika makosa. Mfano, serikali inagawa umeme. Umeme wewe kuna kiasi fulani unalipia mwisho wa mwezi, wakati wanapokuletea matumizi uliotumia wanakuambia ni kiasi fulani. Wapo baadhi ya mashehe au baadhi ya ustazi wanamwambia Muislamu, inajuzu kwako wewe kujifanya sababu za kuiba umeme kwa njia ya wizi, wale wasifahamu. Hii kauli haina nguvu Waislamu. Uislamu haukufunza wewe ufanye ghishi na uibe. Uislamu unataka uchukue kitu kwa njia ya halali, usi na vitu vya kupita njia ya nyuma, mlango wa nyuma. Muislamu sifika na sifa nzuri, sifa ambazo alizokuwa nazo profesa wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunaambiwa siku ya Kiyama, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Qala atadruna manil muflis? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, mnamjua nani mfilisi? Manil muflis, mnamjua muflis? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Masahaba wakamjibu Mtume wakamwambia, muflis kwetu sisi kwa lugha yetu ni mtu ambaye asiyokuwa na fedha dirham wala mali wala mashamba, yani si tajiri. Faqal, Mtume akawaambia masahaba, innal muflisa, hakika muflis, man min ummati, katika umma wangu, man yati yaumal qiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin, ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama, aliswali, ana swala zake, aliswaumu Ramadhani hadi sunna, wa zakati, na alitoa zaka na akatoa sadaka. Wayati waqad shatama hadha, haja lakini hakuwa na muamala mzuri, amemtukana huyu, wakadhafa hadha, akamzushia uongo huyu, manake muamala wake sio mzuri. Wa akala mala hadha, kutokana na muamala wake sio mzuri kwa watu, akala mali yao akawaibia. Wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu, ikawa ni sababu ya kusababisha mtu afe. Wadaraba hadha, akampiga huyu. Fayuta hadha min hasanatihi, atachukuliwa huyu mtu aliyomtendea mabaya, atapewa mema yake, na yeye mema yake yatafikia kuisha, kwa maana huyu aliyokula mali yake atachukua atatua mema, na huyu ambaye alimtukana atatua mema, na huyu ambaye alimzulia hili atatua mema, mpaka yeye yale mema yataisha na bado anadaiwa. Hadithi inasemaje? Yataanza kuchukuliwa mabaya ya wale watu watakiwa yeye, atajikuta amejaza madhambi kemkemi. Thumma turiha fi nnari, kisha atavugumizwa ndani ya moto, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto wa Jahannam. Na hizi sifa za muflis zinatuonyesha ni su'ul muamala, utumishi wako mbaya, taamul ma'anasi, kufanya kwako kazi au mizunguko yako wewe na watu sio mizuri, Waislamu na wasio kwa Waislamu, ikawa ndio sababu hii. Na hiyo siku ya Kiyama utajuta. Anasema Allah, wa udhi alkitab, vitaanza kugawiwa vitabu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona madhalimu wanaanza kuyaogopa yale ambayo yamo ndani ya kitabu. Yaquluna ya wailatana mali hadha alkitab, wataanza kusema ole wetu, adhabu yetu, ni kitabu gani hichi? La yughadiru saghiratan, hakikuacha dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limeandikwa, limedhibitiwa. Wawajadu maamilu hadira, waja watayakuta yale ambao waliyatenda yapo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala mola wako si mwenye sifa ya kuwadhulumu waja wake. Waheshimiwa waungwana Waislamu, ninakuhusieni nami nikijihusia, tumuigie kiongozi wa umma Mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimsifu ndani ya Qur'ani aliposema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe mtume uko juu ya tabia zilizokuwa njema. Huyo ni mtume ambaye inafaa tumuigie. Katika vitabu vya sira inaonyesha siku moja kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita Madina, kundi la watoto wakicheza michezo aina mbalimbali, wanarusha madongo, watoto wanafanya hili na lile, watoto wakicheza, na huku mtume Anatokeza kule kwa mbali, watoto katika michezo yao wote wanaiacha ile michezo, wanaenda wanamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema jaa Abul Qasim, jaa Abul Qasim, amekuja Abul Qasim, Mtume Muhammad amekuja. Kila mtoto anakimbia, mtoto anamkumbatia. Wa Burundi tunasema anampa yambii. Mtume anachukua mtoto anamnyanyua, anambeba na mikono yake, anambusu kichwani sallallahu alaihi wasallama, na anaupitisha mkono kichwani, anamuonesha mapenzi. Na hapa mkusanyiko wa watoto pale Madina ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Alikuwa habagui kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Na huku Mtume kanzu yake nyeupe yachafuka. Anamaliza Mtume anakwenda sallallahu alaihi wasallama nyumbani kwake. Ghafla ikazimiwa magharibi, watoto wakicheza wakaona kanzu ya Mtume imechafuka na hakuna walioichafua isipokuwa wao pindi walipomkimbilia Mtume. Huyu sahaba anasema moyo wetu ukavunjika nguvu kukimbia, tunasikia aibu na huzuni, heshima ya Mtume tena kumkimbilia, kukimbia tena. Mtume akaona watoto wamemhofu, wamemuogopa. Peke yake akenda sehemu ile ile watoto wakicheza, anawashika tena, anamwita fulani, anamshika kichwani, anamkumbatia. Wale watoto, yule sahaba anasema wallahi sikumuona mtu wa muamala mzuri kama Mtume. Anatuuliza mliumizana, anauliza mlitukanana. Mtume anaendelea kuswali sallallahu alaihi wasallam. Hivyo alivyokuwa. Lakini leo sisi tulivyo, mtoto wa jirani anakuogopa, akikuona anakimbia. Mtoto wa jirani wala wewe hutaki kumletea zawadi uoneshe mapenzi. Na Mtume alikuwa ni mwenye kuleta vijizawadi kwa watoto. Wewe ni mkali kwa watoto, wewe ni wa kumtukana mtoto, matusi machafu, maneno machafu yanatoka kwenye kinywa chako. Wewe hutumi message nzuri kwa watoto wapende Uislamu au watoto wavutiwe na malezi ya Uislamu. Hivyo alivyokuwa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na yote haya ambayo niliyoyazungumza, nazungumza yote yanazungukia katika hadithi ya Mtume inayosema la ta'ata limakhluqin bimaasiyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Uwe ni muamala ambao utakuwa mbali na maasi. Na kuhusieni ucha Mungu na mengi mema, tuzidi kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe sote mimi nani tukutane katika pepo ambayo Allah amewaandalia waja wake wema hiyo siku ya Kiyama. Baada ya kuwa watu watakapoingia peponi, Allah atawauliza waja wake kutokana na amali nzuri walifanya, muamala mzuri, kumwabudu Allah, hawakumshirikisha na chochote.
Amin.
Allah atanadi, atasema ya ahlal jannati, enyi watu wa ndani ya pepo. Watu ndani ya pepo wataitika, watasema labaika, tumekuitika Mola wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawauliza watu wa peponi ambao walifanya muamala mzuri wakafanya matendo mazuri, atasema hal radhitum, je, mmeridhika au mmeridhia au mmeridhishwa na kuingia kwenu ndani ya pepo? Fayakuluna, waja watamwelekea Mola wao kwa kumjibu, atasema wama lana la narda wakad a'taitana, na kwa nini tusiridhie ewe Mola wetu, na umekwisha tupa ma lam tu'ti ahadan min khalqik, umetupa kitu ambacho hujapata kumpa yoyote katika waja wako. Fayaqul, Allah atasema, ana utikum afdala min dhalika, mimi ninataka kukupeni jambo kubwa kuliko hilo. Qalu ya Rabbi, watasema ewe Mola wetu, kitu gani kikubwa kuliko hili ambalo umetupa la sisi kuingia ndani ya pepo, ewe Mola wetu? Allah atasema, ninataka nikuridhieni mnione mimi Mola wenu. Utaondolewa ukingo, kila mmoja atamuona Mola wake. Atasema, huyu ndio yule Mola ambaye nilikuwa ninamwabudu, nilikuwa ninamsujudia, nilikuwa ninafunga kwa ajili yake. Huyu ndio Allah. Allah ndio Allah. Allah ambaye amejisifu ndani ya Qur'ani mwenyewe amesema, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almalik alquddus assalam almu'min. Ni yeye Allah. Utamuona, inafunguliwa pazia, unamuona Mola wako ambao ulimwabudu, ambaye kila siku ulikuwa unamuomba, e Mwenyezi Mungu nizawadie pepo, e Mwenyezi Mungu nikinge na moto wa jahannama. Unamuona Mola wako ambao ulikuwa unamwabudu. Tufanye muamala mzuri, tufanye matendo mazuri na tumujie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad. Ni hayo tu. Mwisho wa message yangu, ninatoa ujumbe huyu mfupi ambao utanifaa mimi na wewe. Ujumbe unasemaje? Man khafa shay'an haraba minhu wa man khafa Allaha haraba ilaihi. Allahu akbar. Man khafa shay'an haraba minhu, ambaye atakihofu kitu, atakiogopa kitu, huwa anakikimbia. Unakikimbia. Ukiogopa simba wewe utaikimbia. Ukiogopa chui utaikimbia. Na kuna mwingine anamuogopa mchawi, anamkimbia, anahama, anatoka maeneo haya, jirani yangu labda ni mchawi. Itikadi za watu wengine, watu muamini Mungu, hawasomi aya za ruqya, hawasomi aya ambazo zinatakikana usiku na mchana. Waman khafa Allaha haraba ilaihi, lakini ambaye anamhofu Allah anamkimbilia. Kuna tofauti ya kukikimbia kitu na kukikimbilia. Sasa mja anapomuogopa Allah anamkimbilia, na Allah anasema unapokimbia fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo meseji yangu, yule ambaye alikuwa na muamala mbaya kwa wale wasiokuwa Waislamu aoneshe muamala mzuri. Kuna mtu muamala wake na wale wasiokuwa Waislamu wanakuwa na muamala, hataki muonesha kama zina ni mbaya, huyu sio Muislamu, lakini wewe Muislamu unamuonesha kama zina ni kitu cha kawaida, na wewe unamfanyia mpango wa zina, mnaelezana habari za zina, mnakwenda kuwatafuta wanawake wote, na huku Qur'ani inatuambia wala takrabu zina. Wewe ni rafiki yako, mnashirikiana katika mambo, lakini unamuonesha ya kwamba zina ni jambo la kawaida, unakuwa unaingia katika makosa. Jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu na tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazingatio makubwa ambayo utakuwa nayo katika darsa hili la leo, zingatia kisa cha Anas ibn Malik, namna Mtume alivyotaamali naye mpaka Anas ibn Malik akampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume mpaka ikafikia daraja au kiwango ambacho Mtume akamwombea dua Anas ibn Malik, akamwombea dua, akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu mruzuku mali nyingi na umpe watoto wengi na umpe baraka ndani yake, namna alivyokuwa anampenda Anas. Mpaka ikafikia Anas akasema, wallahi mimi ninatamani kitokee kiyama nikutane na Mtume hiyo siku ya kiyama nipate shafaa yake, alafu nimwendee Mtume nimwite ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hadha Huwaidimuka Unaisu, ewe Mtume ndio mimi kafanya kazi kako ka Anas ibn Malik. Mtume alikuwa anapenda kumuita ya Unais, ewe ka Anas, ya bunayya, ewe mwanangu. Tuzingatie kile kisa cha Anas alipomfanyia kazi Mtume muda wa miaka 10 na akapata malezi alikuwa mazuri, akamsifu Mtume. Na tuzingatie kisa cha mfanyakazi wa Mtume ambaye ni Myahudi, ambaye Mtume alikwenda kumtizama wala hakumdharau, akamuonesha sifa nzuri mpaka ikafikia yule kijana akasilimu na akawa Muislamu. Na tuzingatie katika mawaidha yetu ya leo kisa cha ule sahaba ambaye anaitwa Thumama, ambaye Mtume alimkuta msikitini wamemfunga kamba, masahaba wajampa chakula. Mtume akasema mpeni chakula, mpeni maji. Yule sahaba akatoa chakula na maji, akampenda Mtume, na ikawa ni mojawapo katika sababu za kupelekea Mtume Muhammad, za kupelekea sahaba huyu asilimu. Tumwijie Mtume kwa hayo yanatosha, na tuzifate aya ambazo zinasema Mtume ni mwenye tabia nzuri, na tumwijie Mtume. Ni hayo tu kwa ufupi. Kama kuna yale ambayo nimekosea, ninamwomba Mwenyezi Mungu anisamee na atusamee sote, na ninamwomba Mwenyezi Mungu wakati wa kutoka kwetu duniani kufa atukirimu kutamka neno la ilaha illa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa tunamwabudu, atufishe hali ya kuwa tumo ndani ya ibada, na atunusuru na maasi kemkemu, na atunusuru na maradhi sugu aina yoyote yale, kwa rehema zake na baraka zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, shukran Sheikh kwa mafunzo haya na darsa ambalo kwamba umeliandaa, mafunzo mazuri sana kwa umma kweli. Kwa niaba ya waandalizi wa Kiswahili Halaqah tunazitoa shukrani kwako Shekhe kwa kuzidi kutuelimisha na kupoteza muda wako kwa mengine ila kwa kuwafunza ndugu zako Waislamu muamala mzuri na katika jamii. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie kwa yote haya ambayo unayoyatekeleza yawe miongoni mwa mema yako hiyo siku, hakuna malipo isipokuwa yale tuliyoyatanguliza. Amin. Nitawaomba ndugu zangu Waislamu, kwanza nimwombe shekhe kama ataturuhusu, ikiwa kuna muda mchache, kwa wale ambao kwamba labda hawakufahamu yale aliyoyazungumzia, na vile vile ikiwa kuna suala lolote ambalo kwamba bado wanautata kwalo, wanaweza kaulizia. Sijui shekhe kwamba utaweza ukaturuhusu hali hiyo.
Inshallah nipo labda tuwe nao kama dakika 10 aidha 15, kwa maana nataka katika dakika hizo mimi nimeshafika kwenye kikao msikitini pale, kuna kikao sijatokea, afadhali nifike dakika 5 nitake udhuru wa kufahamu, na kama ni maulizo atachukua dakika kama 15, nipo tayari insha Allah. Iwapo kama Allah ataniwezesha, lile ambalo nitakuwa siweza nitasema Allahu a'lam.
Naam, shukran shekhe. Kama tulivyomsikia shekhe, ndugu zangu, basi kwa wale wenye masuala yao inshallah tungeharakisha kuyaagiza kama kawaida. Namba tunazotumia, kuna namba ya Sheikh Omar ambayo kwamba ni 202-262-5134, na namba yangu ambayo ni 512-627-7009. Unaweza ukatumia ujumbe wako mfupi tuweze kumfikishia shekhe swali lako. Aidha tukufungulie laini yako uweze kuzungumza moja kwa moja. Karibuni. Naam, naona swali la kutoka kwa ndugu yangu Bwana Musaba kutoka maeneo ya Dallas. Karibu.
Salamu alaykum. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza natoa shukrani kwa shekhe wangu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akulipe kwa mafunzo yako mazuri ya siku hii ya leo.
kila herufi uliyoitufunza leo hiyo kwenye mizani.
Amina, tulipe sote.
Na shekhe, mimi na maswali mawili.
Amina, Allah tukutanishe kikundi. Naam.
La kwanza linahusiana na hadithi ambayo uliyoitoa ya kwamba watu watatu hawatoingia peponi.
Naam.
Mtu ambaye anayekusudia ni yule ambaye umesema aliwaasi wazazi.
Naam. Naam.
Kuna mtu unaweza ukawa na tofauti ya kifikia na wazazi wako, ikatokea kupinga kile ambacho walikuwa walichokuomba ama walikuamrisha ufanye. Mfano, kijana unaweza ukawa unataka kuoa, wazazi wanataka uoe, lakini kwa sharti uoe mwanamke ambaye wanamtaka, ama uoe uishi nao nyumbani. Na wanasema hapana, mimi niko tayari kuoa, lakini sitaki kuishi nyumbani. Hapo je, utakuwa katika ile kundi la kuhukumiwa ambao wataingia peponi ikiwa kama utapiga amri kama hiyo? Ndio swali langu la kwanza. Swali la pili linahusiana na mwisho mwisho hapo umezungumzia kwamba wale ambao watakuwa na maadili mazuri, watakuwa na hulka nzuri, watapewa zawadi ya kumuona Mwenyezi Mungu. Na katika sura fulani anasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Mwenyezi Mungu hafanani na chochote kile. Sijui kama
Naam.
kwa sasa tunaweza tukawa kuna mafunzo yote yanazungumzia Mwenyezi Mungu atakuwa ataonekana vipi hiyo siku, na tunajua kwamba haonekani na kitu chochote. Kama swali langu mawili hayo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru kwa ulizo lako. Kwanza upande wa wazazi, Allah subhanahu wa ta'ala alitufunza tutende wema kwa wazazi, kuwatii ni mojawapo katika wema. Pamoja na hivyo, Allah hajaturuhusu kuwatii wazazi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unavyofahamu, kati yako wewe na mwenzio mtu wa kawaida panaweza kutokea suala inaitwa suu tafahum, kufahamiana vibaya. Kuna wakati inaweza kuwa kati yako wewe na wazazi sio ugomvi, isipokuwa kufahamiana vibaya. Na hili suala inabidi wazazi wafahamu ya kwamba hakuna kitu ambacho kinajenga katika ujumba kama mapenzi. Mapenzi ni kitu kinajenga ambayo yatajengeka na uchamungu na kumjua Mwenyezi Mungu. Sehemu ambayo mtoto atakuwa amechagua, kama ni sehemu nzuri, mtoto kapenda, mzazi inatakiwa umruhusu mtoto aoe sehemu hiyo. Na kama mzazi hataki wewe kumuoa binti huyo, ambayo hakuna sababu yoyote ambayo inakubalika kisheria mzazi kukataza isipokuwa hataki, pengine sio katika taifa lako au kabila lako tu amekatalia hivyo. Suala likifikia uzito wa namna hiyo, kijana hawezi kufikia wewe uchukue hatua ya haraka, lakini hatua ambao wanaviona wameipeleka, inatakiwa katika nchi za Kiislamu swala lako hili ulipeleke kwa kadhi au shehe mheshimiwa katika kijiji chenu au mtaa wenu, amweleweshe mzazi kama suala hili linajuzu. Shekhe aitoe dalili na amweleweshe mzazi na umuoe binti huyo, inakuwa inajuzu. Lakini inabidi hapo wazazi waelekeze. Kuna wakati tu mzazi hataki mtoto aoe sehemu fulani, kwa maana hataki tu, hapo anakuwa na wapo watoto uzito ambao unakuwa sio wa kisheria. Na kuna kifungu ambacho Waislamu kimepotea katika jamii yetu. Ni kifungo cha namna gani? Madarsa, watu hatujihimizi kupata madarsa. Tizama misikitini madarsa, watu hawapati madarsa, pengine mzazi anakuwa hapati darsa, hayajui hayo na kuweka uzito. Lakini mimi nalojua tu katika sheria, kama hakuna sababu yoyote ya msingi ambayo inayomruhusu mzazi kukataza kumwoa mtoto huyu, kama umeunga naye ndoa, ndoa inaswihi na haijuzu suala hilo libaki alaka mbaya kati ya mzazi wako. Baada ya ndoa inabidi ifanyike suluhu nzuri kati ya baba na mtoto upande wa mashehe. Mwisho, kipengele kizuri ambacho ninamalizia, Ukiona kama kumuoa kwako mtoto huyo mwanamke wazazi wamekataa, itakuwa ni mojawapo ya alaka kuwa mbaya kabisa na nzito kati yako wewe na wazazi, basi inabidi upate ushauri mzuri wa wazazi. Kama ni mzuri ujiepushe nalo, lakini kama ndoa ikifanyika haimaanishi kama ndoa ni batili. Wallahu aalam. Na kuhusu suala la kumwona Allah ni masala khilafia, ni masala ambayo watu wametofautiana, ni mtazamo wa madhehebu hadi madhehebu. Wako wanavyoni ambao walisema ya kwamba Allah lengo la kuto kuonekana ni hapa duniani, mtu hatomuona Allah, lakini hiyo siku ya Kiyama watu watamuona Allah. Ni masala ya khilafu ambayo ni masala ambayo watu hawawezi kuzozana. Kama suala ambalo linakuja, je, mtu unaweza kumtasawaru Allah? Hapana. Ni kama vile pepo. Pepo Allah anatuambia ni katika mambo ya ghaibu, tutaingia ndani ya pepo, tutaiona baada ya kuwa tumeingia. Na katika elimu inatufahamisha tuamini kama pepo ipo na moto upo, na aya na hadithi ambazo zinasema tutamwona Allah siku ya Kiyama, zipo hadithi sahihi ambao walipinga, walifata kisa kile cha Musa kusema lan tarani, hutonionaga, wakachukua ni moja kwa moja duniani mpaka siku ya Kiyama. Lakini watu wa madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa au watu wa madhehebu pia Sunna wenye kukubali hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakubaliana kwamba hapa duniani mtu huwezi kumwona Allah, lakini hiyo siku ya Kiyama watu wakiingia peponi wanaweza kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Ni hayo tu kwa ufupi.
Ndiyo shekhe, na nashukuru kwa majibu yako hayo murwa, lakini bado sijaelewa kwenye swali la kwanza, ikiwa kama hali hiyo
Naam.
ya kutokuelewana mzazi katika swala fulani ambalo si la kumwasi Mwenyezi Mungu, la kijamii la kawaida, bado mtu atakuwa na mzazi hadi kufikia mwisho, mzazi hamkuelewana kabisa, umetafuta hiyo ushauri wa mashehe kazi, hamkuelewana, bado mzazi ana msimamo wako, bado uko kwenye lile kundi la watu ambao wataka watu waingia peponi, ama utakuwa hauko kwenye hilo?
Naam. Hapana, hiyo inakuwa ni si utafahumu lenye ambalo linakusudiwa ni ule ugomvi wa kumwasi ambao unakubalika kisheria, usi ugomvi ambao ukubaliki kisheria. Kumwasi mzazi mathalan, atakuamrisha jambo, anakutuma, unamkatalia, hapo umemwasi, unakuwa umemwasi mzazi wako, ni jambo la kisheria. Au mzazi unamtukana, au kufikia unampiga mzazi. Kuna mtu anafikia hatua kwa sababu mzazi wake si Muislamu, ni mnywaji wa pombe, anafikia hatua ya kumpiga mzazi wake, mama, kwa nini wewe huachi pombe? Hapo wewe umemwasi mzazi. Lakini suala la kuoa, wewe kumchagua mchumba, haki ya mzazi ni haki ya kila mtu ya kuweza kukwambia hivi, mwanangu, sehemu ambayo unaelekea ule mtoto ni mtundu, yule mtoto mwanamke ni mlevi, ile nyumba ina tabia ambayo hausendi kuoa. Na kama inatambulikana hivyo, wewe ukienda kuoa unakuwa umemwasi mzazi wako, maanake ni nyumba ambayo ina sifa mbaya. Lakini yule binti ambaye unataka kuoa akijulikana ni mutamasika, anafata dini vizuri, anamuabudu Allah, ana sifa nzuri, lakini mzazi hamtaki tu kwa maana ni taifa. Wewe ukienda kumwoa ule mtoto, wewe sio haki. Ndio maana wanavyona wanasema unaweza kuwa kama unampenda sana huyo mtoto mwanamke, unaweza ukamuoa, lakini suala lisiishie hapo, ndoa inasihi, lakini wewe inabidi ifanyike suluhu kati yako wewe na mzazi wako. Hilo ndio ambalo najua, wallahu aalam.
Shukran Sheikh, jazakallahu khair.
Naam.
Naam, ndiyo shekhe, tunashukuru kwa kujibu swala hilo. Kuna ndugu yetu Muislamu vile vile ametaka kuongezea hapo, kwa sababu umezungumzia kuhusikana na muamala na Muislamu baina ya Muislamu na Muislamu baina na yule ambaye kwamba sio Muislamu. Ataka kujua kuhusikana na murtad. Sisi kama Waislamu tutaamiliana vipi na ndugu ambaye kwamba ni murtad? Najua sheria inasema auawe, lakini kulingana na sheria za hivi sasa ulimwenguni Sheria hiyo ni kwamba imekwishatoweka. Je, huyu mtu bado tunaishi naye katika jamii, tutaamiliana naye vipi? Ndio nataka kujua. Karibu Sheikh.
Uislamu haukuacha kitu.
Naam.
Hadithi ya Mtume ilipotueleza au kutuelekeza mtu akiritadi akatwe kichwa, haikuja hivyo hivyo bila kuweka mafunzo.
Naam.
Lakini sheria yetu imeweka muda wa kumwasa na kumuhusia na kumtolea mawaidha. Kama nitakuwa sikusahau, sheria imetoa siku 3. Unamwambia, unamuonesha Uislamu na kumuonesha hatari kama hiyo. Wakathubutu baadhi ya wanavyoni wakasema unaweza kumpa muda mwingine ambao usiokuwa muda mrefu wa kumwelekeza kuhusu Mungu na Mtume. Wanavyoni wakasema muda wa hizi siku 3 ambazo unampa, unamwambia tunakuomba rejea kwenye Uislamu, huyu muda wa hizi siku 3 utafanya naye muamala, tena muamala mzuri, kwa maana ni sheria imekupa muda wa hizi siku 3 kufanya naye muamala, kumwelekeza kuhusu kurudia Uislamu na mahasini ya Uislamu na kumuonyesha kama ameingia sehemu ya hatari. Hao ni wanavyoni wa Sunna, wakasema ni siku 3 tu. Baada ya siku 3 anauawa, na kama sio kuuawa katika nchi sio za Kiislamu unakata naye muamala. Lakini wakaruhusu kidogo kipengele, mathalan katika hizi siku 3 ukiona kama kuna picha inakuja baadaye, kama wiki, wiki 2, mwezi, sura inakuja, anaweza kurejea, huwezi kukata naye muamala. Lakini ukiona kata amekataa, unakata naye muamala, fanya na murtadi, kumtenga. Uislamu ile umeruhusu, ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahu a'lam.
Naam. Shukran Sheikh. Kwa haraka haraka tu naona swala na maswali mawili. Swali moja limekuja kwa njia ya text na lingine naona ndugu yangu Sheikh Saleh ameomba kuuliza. Karibu Sheikh Saleh. Sijui kama simu yako umejiweka kwenye mute, unaweza ukajitoa kwenye mute.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, kwanza nataka kutoa shukrani zangu kwa Sheikh wangu kaka yangu Abdulshakur Ramadhan kwa elimu yako, elimu nzuri na elimu ya manufaa. Wallahi Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu na kuzidishie uweze kufanikisha kwa yale yote ambayo unalingania kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, amin.
Suala ninalo nadhani kidogo inaweza kuwa ni tatizo ya elimu, kwa kuwa kwa wale ambao wanaelewa Kiarabu nadhani mwenye kuuliza kwanza kuwa anaelewa muamala ni nini, lakini huu mtu ambaye ananiandikia anauliza nimuulize shekhe muamala nini ni, inaweza kuwa labda kuelewa vizuri katika maelezo au la, au inaweza kuwa labda ni lugha kuwa yeye na Kiarabu kidogo ni wako tofauti, ndio maana alikuwa anauliza muamala ni nini. Mwisho wa ulizo Sheikh, shukran.
Naam, ninaongea na Saleh Hussein Risasi.
Ndio mimi Sheikh wangu,
Vipi habari za siku Sheikh wangu?
Mungu anasaidia Sheikh. Naam.
Naam, mzima. Sauti yako wallahi imenipotea kidogo, unauliza uliza kwa sauti ndogo.
Naam.
Nataka
Huyu Sheikh Saleh ni mwenzangu, ni mtu ambaye ni kijana ambaye tumekaa naye madrasa muda mrefu, madrasa tutarbia Islamia kwa Mwalimu Shata pale Buyenzi, barabara ya 9 namba 21.
naam. Naam, naam.
Tukaenda naye Biza, tukakwenda kwenda pale markazi Thaqafi Islam. Kijana mwenzangu tumesoma soma naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri. Alafu ni katika vijana ambao katika miaka 90, 93, 94 tuliunda naye pamoja na Sheikh Abdul Jabbar na Sheikh Zubair Uthmani kundi la dawa.
Amin ya Rabb.
Tukawa mitaani tunasimama barabarani tunafanya dawa kuwalingania watu.
Naam, naam.
Alhamdulillah. Na katika sherehe za ndoa, hiyo ni shughuli tumefanya na huyo kijana mwenzangu, tunaarifiwa mitaani.
Ya Rab. Ni'ma al-Mawla.
Tulikuwa tunaitwa mashehe sana, mashehe, tuko vijana wabichi, damu bado zinachemka.
Naam. Naam, naam.
Mashaallah.
Ya Rab.
Neno muamala limemsumbua, lakini naona njia fupi ya kujibu naona ni mjibu kwa mifano tu,
Naam.
labda atanielewa. Mwenye kuuliza, kwa mfano, yeye sio Muislamu, wewe ni Muislamu, mnafanya biashara, mmoja anakwenda China, mwingine anakwenda Dubai, mnafanya biashara, mnauza. Baada ya kuuza mnaonyeshana faida. Huu unaitwa muamala. Sawa, huu ni muamala. Muamala sijui kwa Kiswahili mimi nitasema namna gani. Hapo kwenye laini wapo Waswahili. Ni utendaji kazi kati yako wewe na mwingine, au ni mzunguko wa kila siku ambao unaofanya wewe na mwenzio. Ni maisha ya usiku na mchana kati ya wewe na mwenzio. Kwa lugha fupi, ambao kwenye laini watu wa Kiswahili watatusaidia hilo. Mathalan, wewe una mtumishi anafanya kazi kwako, utaishi naye vipi? Kule kuishi naye wewe, kumtuma kwako, kukaa na wewe, anakutekelezea hili, anakaa kwako, huyu unaitwa ni muamala. Kwa hiyo kwa ufupi, mtu mwenye kuwa kujua tu Kiswahili kifupi, hasa ndugu zetu wa Tanzania na ndugu zetu wa Mombasa na pengineko, watupe Kiswahili maana fupi, kwa maana mimi tu nimemjibu kwa mfano.
Naam Sheikh. Shukran. Nimepata mchango kidogo kutoka kwa ndugu zetu kama umevyoashiria. Anasema ni ushirikiano,
Naam. Naam.
aidha mfano tu mdogo, ushirikiano kati ya familia, ndugu nyumbani kwako, jinsi unavyoshirikiana na wanao, aidha wazazi wako nyumbani, ni ushirikiano kama huo kwa ufupi.
Naam. Naam.
Naam, suali la mwisho labda.
Allah awalipe kila la kheri.
Naam. Swali la mwisho nitamalizia, naona limekuja kwa njia ya message kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Songoro.
Naam.
Naona naye anatufuata kwa ukaribu, alikuwa anatoa anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Mheshimiwa Shekhe,
Salamu wabarakatuh.
nakupenda shekhe wangu, ulizo umma unaelekea kugawanyika kwa makundi, hata wa Ahlu Sunna wal Jamaa.
Naam.
Nitaka kujua Mtume na maswahaba walikuwa wakijiita masalafia? Nakupenda kwa ajili ya Allah, Sheikh Songoro. Ndio naona swala lake hilo, na hilo ndio litakuwa swala la mwisho.
Naam.
Tumalizie ili tukupe muda uwahi kwenda kwenye ijtimaa ambayo kwamba ulikuwa umeandaliwa.
Naam, ni Sheikh Songoro Mustafa.
Mustafa Songoro ndio mara kwa mara huwa anatupata kupitia na
Naam, huyo ni shekhe wangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la heri, na mimi nampenda na Allah ampende zaidi. Ni shekhe ambaye alikuwa anamfuata hutuba zake msikitini barabara ya 7.
barabara saba na
Katika hutuba ambayo niliipenda ni hutuba ya aya alitoa siku moja, inna lilmuttaqina mafaza, barabara ya 7. Nikaipenda sana na nikawa nimehifadhi. Allah amlipe kila la heri, mfasaha wangu, namzidishie imani na atuongoze mimi na yeye inshallah na Waislamu wote.
Amin.
Kwa ufupi, huu ni mtihani ambao tumekumba Waislamu kwa sasa wa makundi. Kundi hili linajiona ni bora kuliko kundi lingine, lakini ipo aya ambayo nadhani tutasaidizana sote, iko katika Qur'ani, inasema La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu, mpaka mwisho aya tunaifahamu. Kundi hili lisidharau kundi lingine, wala wanawake wasidharau wanawake wenzao, wala tusiitani majina mabaya baada ya kuwa tumekwisha ingia katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala haupendi ufasiki. Hii ni aya ndani ya Qur'an. Ni kubwa tu, tusijigawigawe Waislamu, tuwe kitu kimoja. Hii lakini la muhimu ni unwani mbili: tumwamini Mwenyezi Mungu na tumfate Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tujaribu kuwafata waja wema wacha Mungu ambao walikuja kutufunza vyema mafunzo ya Mtume. Lakini isi kujiita kundi, mfano mimi ni salafi, ikawa ni sababu kujifaharisha na kumdharau kundi lingine kwa kashfa. Hapana. Wala mtu mwingine akiwa kundi la Shafi, isi kuwa kwa kundi la Shafi hiyo ni sababu ya kumkandamiza mwingine, kumwona hafai, huyu ni mtu wa motoni, huyu ni mtu wa kadha. Hapana. Lengo letu sote lile ni lengo la kumjua Allah na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na njia sahihi ambayo itatupelekea kuwa Waislamu. Al-ittihadu quwwa, umoja ni nguvu. Tuwe watu wa haki, tuitetee haki, tufuate hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usia wangu katika hayo ambayo ameyasema Sheikh Mustafa Songoro ni haya: tusijifaharishe na kukashifiana. Hakika Mwenyezi Mungu anamjua mcha Mungu dhidi ya mwingine. Ni hayo tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Shekhe kwa kujibu swala hilo na vile vile kwa kuandaa mada ambayo kwamba umetuandalia kwa siku hii ya leo. Naona hadi hapa itakuwa tumefikia kikomo cha darsa letu la leo. Tungekuomba Shekhe utupe dua tufunge kikao na tuagane kwa siku ya leo. Karibu Shekhe.
Naam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma sallimna min afati dunya wa fitnatiha. Allahumma sallimna min afati dunya wa fitnatiha. Allahumma qina sharra al-ashrar wa kaida al-fujjar.
Amin. Amin.
Allahumma qina sharra al-ashrar wa kaida al-fujjar.
Amin.
Allahumma ansur al-islam wal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Nakutakini radhi kama kuna lolote la kosa, samehe.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nasi vile vile Shekhe tunakuomba samahani ikiwa tumekosea kwa lolote lile lililokuwa zaidi ya upeo wetu. Tunamwomba Allah atusamehe sote, na kwetu sisi hujatukosea chochote. Kwanza tunakushukuru kwa yote ambayo kwamba umetukadimishia kwetu insha Allah.
Nashukuru. Tuko pamoja nanyi inshallah. Nashukuru.
Naam.
Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.